Gachagua amesema kuwa ataendeleza vita dhidi ya pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya katika eneo la Pwani ambalo amelitaja kuwa miongoni mwa mikoa inayokabiliwa na changamoto hiyo. Gachagua amesema kuwa hivi karibuni atatangaza mkutano utakaoleta pamoja viongozi mbalimbali na maafisa wa usalama kutoka eneo la Pwani ili kutafuta suluhisho la tatizo hilo.
Lazima tuchunge watoto wetu, lakini jambo la kuhuzunisha, wenye kuuza kuleta madawa hapa pwani ni wa pwani, si ati ni watu wametoka Nyeri kwetu. Iko mtu ya Nyeri ameleta madawa hapa? Wengine ni viongozi, na tutawakalia. Wewe unataka kuharibu watoto ya watu wengine, na wewe unakuwa tajiri. Wewe natajirika, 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 unauzia watoto ya wenyewe madawa ya kulevya, wewe unaendelea kutajirika, kujenga manyumba, kununua magari na mandege, kuficha pesa ng'ambo, unaumiza watoto ya wenyewe. Wakati umefika tuongee ukweli, si ndio? Si mnawajua? Mimi nitakuja muniambie. Kwa hivyo wale wenye kuuza madawa hapa pwani, hata wewe ukiwa ni tajiri kiasi gani, hata wewe ujifanye ni mkubwa kiasi gani, ujifanye uko na ushawishi kiasi gani ya kisiasa, hii maneno ya madawa Rais William Ruto ameamua itakoma, itafika mwisho. Na hiyo kazi nikiwa mimi mtu yake ya mkono, ameniambia nikuje hapa. Na hivyo mimi nitakuja hapa siku mbili tatu, na kabla niondoke kitaumana kiasi.